Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamuziki.
Unaimba?
Yeah.
Burudani kidogo.
Naunda nchi narudilia kwa sababu sinajua ni emergency.
Ni kweli, ni kweli.
Naonda nchi omandichi kama makolo make mato ontachi. Naonda nchi omandichi kama makolo make mato ontachi. Naonda nchi omandichi kama hey makolo tenga tenga. Naonda nchi omandichi kama hey makolo tenga tenga. Elongolongo yabechile abwasiswe. Yaonda mtu yambela ntema na obema iwampela wane ntema ma obi wampela wane ntema.
Mimi ni Mlaberge, napendeka kunyonya.
Kwa nini unapenda kunyonya? Unanyonya nini?
Nyonya maji.
Maji kivipi sasa?
Maji yananyonywa vizuri. Yaani ningepata 2000 ningenyonya vizuri.
Oya wanangu, karibu tena. Hii ni JPS TV online, kwa pamoja tunapasha. Oya we, mimi ndo anitaga JP Shakira pisi la kijiji, au sio? Umekutana mimi mara nyingi kwa mara nyingine, mimi ndo mara kwanza nafanya kipindi hapa, lakini msisahau kunisupport na kusupport TV hii. Hii mwanangu, usisahau kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Kwenye pitapita zangu nimekutana na wanaberge hapa, wenyewe watajitambulisha kwa majina yao, siwajui. Yeah, okay, mambo mzima?
Poa. Mzima dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyonyonyo.
Nyonyonyo. Kwa nini unaitwa Nyonyonyo?
Mimi ni Mlaberge, napendeka kunyonya.
Kwa nini unapenda kunyonya? Unanyonya nini?
Nyonya maji.
Maji kivipi sasa?
Maji yananyonywa vizuri. Yaani ningepata 2000 ningenyonya vizuri.
Aisee, kwa nini umeamua kuwa mnyonyaji hivi?
Ndo maisha yangu tu.
Maisha yako, kwa nini uliamua kuwa na hayo maisha?
Ndo maisha yangu mkambi yetu tuko nayo.
Vipi, wewe ni nani kwenye hiki kikundi?
Mimi ndo kuu rais wa kikundi.
Na kwa nini uliamua kuunda kikundi hichi?
Kwa sababu vijana hawana kazi, ajira na kuna vijiwe fulani. Kwa hiyo tupo tu tunajitoleza. Tupo wengi, vijana ni wengi na ni kikundi ambacho hakina vurugu, kina upendo, kila kitu. Haya.
Kwa hiyo mlichukua wale ambao wana kazi mkabidi mjikusanye hapa.
Ndio. Ni vijana hapa kwetu mtaani ambao wamekoma koma tunawaona na wengine tumekoma koma tunao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo vizuri katika kikundi yetu.
Nitakurudia, subiri kwanza niulize majina yao au vijana wako, au sio mbaya?
Vijana wangu wote wale sio mbaya hata. Kwanza mke wetu mwingine huyu umuoji naye huyu mke wetu kwanza kidogo naye.
Mke wenu au sio? Kwa jameni. Mambo vipi dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Ongea hata ongea na wapi?
Mimi naitwa Makazana ndo jina langu.
Mama kaza, nataka jina lako, sitaki mama fulani.
Yaani naitwa Makazana tu.
Oh, ndo jina lako au ndo jina la mtoto wako Kazana?
Jina langu naitwa Kazana na mwanangu pia ni Mama Kazana. Ye, pia ni Kazana. Oh.
Kwa hiyo sasa uliamua kuchukua jina lako, kwani hujachukua jina la baba kwa kumpatia mwanao?
Yaani tuseme tu nilipenda tu kujipanga. Nilipenda mwanangu naye awe tu Kazana.
Oh, kwa hiyo na wewe hapa ni mwanaberga au?
Mimi sio mwana berge. Tuseme mimi ni muuzaji tu wa berge.
Unauza nini?
Nauza, tuseme nauza pombe, uma viungo, tuseme ni vitu vingi vingi tu ambavyo nauza.
Kwa hiyo ni hiyo viungo, pombe, ni sema ni mtaji wao au ni kampuni yao?
Ni biashara vyangu mimi. Yaani kwa lugha nyingine niseme tu wao ni wateja wangu mimi.
Ndio kaamua kujiita mwanaberge na wewe muuzaji hivyo.
Mimi sio mwana berge. Yaani tuseme wala berge wenyewe wanakujaga kwangu, wanakuja kuuza vitu.
Sasa basi ni muulize, mambo vipi kaka?
Good.
Unaitwa nani?
Maxi.
Maxi. Oh, unaishi wapi?
Mimi naishi hapa Ben Everest.
Vipi na wewe ni mwanakikundi au?
Yeah, mimi ni Mlaberge OG kabisa.
Oji, kwani uliamua kuwa kwenye kikundi?
Kwa sababu ni kundi ambayo ipo na mafaa kwangu sana.
Umefanyaje?
Imenijuza vitu vingi sana.
Oh, imekujuza kama nini?
Yaani ni kundi ya kwanza yani nasema kifupi inisababisha kuwa MC. Sawa? Inisababisha kujua vitu vingi kabisa.
Wewe hapa ni MC.
Yeah, mimi ni MC.
Wana berge au?
Yeah, Walaberge.
Kwani mliamua kuunda kikundi hichi?
Kuamua, ya ni maamuzi tu ya vijana.
Sababu mna kazi au
Sio kusema kwamba tuna kazi. Wewe mwenyewe unaona kazi yetu ya kwetu hii.
ya kwenu au mafuta?
Tunauza mafuta, uone hata mafuta hii. Tunauza mafuta, tikiti zile. Ama wakugea 100 unataka?
Hamna.
Hamna.
Ila yule dada hapa nikikumbuka dada amesema kwamba hivi biashara ni vya kwake yeye. Kwa hiyo nyinyi mnakuja hapa kwa kumshorea tu.
Sasa wewe utajuaje kama tumechangiza hata kitu kidogo hapa?
Na dada amesema ni vya kwake.
Asino hivyo. Unaona biashara ni vya kwake. Lakini utajua kama kuna support yetu.
Vipi dada, hapa kuna support yao?
Kuhusu support sijui nisemeje sasa. Yaani tuseme wenyewe wananisupportigi sana kwa kunishorea.
Ah, amesema mnamshorea tu.
Sasa unajua support sio mpaka nitoe milioni 2, milioni 1, milioni ngapi? Nasikia hata kushinda hapa hii. Nauza hadi mafuta hapa. Kuja mtu anataka kitu fulani namshorea. Hiyo ni support kubwa. Ama unataka support gani mpaka pesa?
Hapana.
Yeah, ndio hivyo.
Mambo mzima?
Ya poa sana
Sema niko kwa mbali. Sogea kidogo. Mzima lakini.
sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shoro de Shoro.
Kwa nini umejiita hilo jina?
Ya ndo kazi yangu mimi naitwa Shoro, yani unaweza kuongeza pale shobokea baiskeli, kwa sababu vijana wengi siku hizi wanashobokea baiskeli sana. Kwa hiyo wakishobokea mbele itawagonga kwa mbele.
Unawagongaje sasa?
So unajua tena baiskeli lazima ikugonge, kwa hiyo inabidi uwe makini kwa kila hali.
Kwa hiyo wewe ni mwanakikundi au na umekaa tu?
Ya, mimi ni mmoja wapo kati ya Walaberge na mimi nipo kwenye genge ya Walaberge.
Kwa nini umeamua kwa kwenye kikundi?
Ya, kwa sababu mimi mmoja kwanza ni modo tena ni mwanamitindo mkubwa wa Walaberge, namiliki saluni kwa Walaberge wapo kwa ajili ya mambo yangu binafsi, pia wananiunga kwa masuala yangu ya urembo kama saluni, kama mnavyoona pale tunamiliki saluni ya Walaberge show, wananiunga sana. So big up sana kwa Walaberge.
Yeah. Okay, kwa nini mliamua kuunda kikundi hichi na kuita wanaberge?
Kwa sababu kwanza Walaberge, ukisikia neno Walaberge ni kikundi cha muunganiko wa watu wengi. Kuna kikundi cha wacheza mpira, kuna watu wanamiliki masaluni, kuna watu kama walivyoambiwa wanauza mafuta, kuna watu siku hizi wanauza hadi nani masuala ya vyakula. Kwa hiyo Walaberge ni kikundi kikubwa ambacho kina support vijana kutoka kwenye ujinga kwenda kwenye mambo yani binafsi, kwa sababu kuna vijana ambao wanakunywa pombe wanakuwa ni walalaoi, lakini Walaberge wanafanya wanywaji wa pombe mnakuwa kwenye muunganiko mzuri.
Kwa mkaamua kwa wanywaji wa pombe.
Kwa hiyo tunakunywa pombe ila sio kwamba tunakunywa sana, bali tunakunywa tukijielewa, kwa sababu tuna kazi zetu binafsi kama tulivyosema.
Okay, ila hapa mmetosha au kuna wengine?
Walaberge tupo wengi, maana kila mtu yupo kwenye mambo yake.
Mimi kuna mtu hapa nimemuona, sema nilimwacha. Mambo vipi?
Ashwari.
Mzima.
Shosho kama zote unyama.
Yeah, unaitwa nani?
Naitwa Rais wa watoto China mboka manake mboka kangampuke.
Jamani, kwa nini umejiita rais wa watoto?
Ya, mimi ni mtu niko pamoja na watoto, nahamasisha watoto, sitaki mama wapige pige watoto. Yaani nikuta hata mtoto analia nini, najitahidi kwa jitihada yote ili nimtulize wa mtoto. Au sio?
Akiwa amekosea je?
Yaani hata kama amekosea mimi nitajitahidi nimtulize, kwani mtoto hawezi kukosea. We mama ndio tutakuwa tunakosea.
Amekosea kivipi sasa? Na kitu namwazibu.
Kwani mtoto anapolia, yani jua kwamba kuna kitu fulani anachokihitaji. Sasa wewe mama unashindwa kumuelewa mtoto, ndio unakuja ukuta mtoto anaenda tofauti na wewe. Yaani wewe unachukua maamuzi mengine, ungempa kile kitu angekuelewa, lakini kwa sababu hampi kile kitu anashindwa kuelewa.
Kama mamake kikosa wewe unampa. Kama rais wa watoto.
Yaani kama mimi rais wa watoto nikikuta kwani kuna vurugu mama na mtoto, nitajitahidi niongee na ule mtoto kihisia cha mimi kama jinsi nilivyokomaa kwa mtoto. Ya, nitajitahidi na ule mtoto nitajua anakosa gani, na ule mtoto ananiambia mimi kama nimemkosea mama nataka kitu fulani. Kile kitu nitamchukulia, ule mtoto ananyamaza, mimi nasema.
Kwa mfano anagombania nguo, mtoto anataka anunuliwe nguo, mama yake hana hela. Hapo wewe kama rais wa watoto unafanyaje?
Ya, mimi nampeleka dukani, namchukulia ile nguo, namaliza.
Kweli? Au hujatongopea?
Hiyo ni kweli kabisa, hivi vitu nishafanya sana na mashahidi wapo.
Okay, vipi na wewe ni mwanaberga?
Ya, mimi ni mshabiki wa Labege.
Wewe sio mmoja wapo.
Ya, mimi ni mmoja wao kwa sababu ni mshabiki wao. Nawapenda sana.
Wewe kwa tuseme uko kwenye kikundi hiki au upo?
Mimi niko kwenye kikundi hichi kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamuziki.
Unaimba?
Ya.
Burudani kidogo.
Naunda nchi narudilia kwa sababu tunajua ni emergency.
Ni kweli, ni kweli.
Naonda nchi omandi chikama makolo make mato ontachi. Naonda nchi omandi chikama makolo make mato ontachi. Naonda nchi omandi chikama hey makolo tenga tenga. Naonda nchi omandi chikama hey makolo tenga tenga. Elongolongo yabechile abwasiswe. Yaonda mtu yambela ntema na obema iwampela wane ntema ma obi wampela wane ntema. Mwana mboka. China mboka manake mboka. Iwa kanga mboka shosho kama zote.
Aisee, unyama sana hapa.
Unyama mwingi sio sana sister.
Basi neno moja kwa mashabiki zako.
Ya mashabiki nawaambia kwamba wasichoke, mimi na kitu nakuja nacho naitwa Mnyama wa Kizazi Kipya, ni ngoma mpya nawaandalia mashabiki wasichoke, wasongee kwamba rais ametoka kwenye game. Hapana, nipo kwenye game, wasijali, ila mambo ya management ndio ilikuwa na yumba, lakini hivi niko sawa.
Okay.
Ya.
Kwa nini ulikosa management?
Ya, si unajua Mungu kama hajakupakulia huwezi ukajipakulia. Kwani Mungu ndo ameanza kunipakulia na watu watanikubali.
Ya, unajua kuimba kabisa. Okay, vipi uliamua kuwa kwenye kikundi hiki cha Wanaberge ingali wewe ni mwimbaji?
Ya, Walaberge mimi nimewaamini sana kwa sababu ni kitu kimoja. Walaberge ni watu pisi sana, ni watu wa amani na upendo. Hawataki unyanyasaji, hawataki vurugu, ni vijana ambao wanajikubali sana. Ukiwa na shida wataweza kukusaidia. Ya, hapa barabarani kuna matukio zinazopita za mabodaboda, Walaberge wanasaidia sana. Na ndio maana mimi nawakubali kwa sababu sio watu wanaofanya vitu kunya, hapana. Ni watu wanafanya vitu vya kuelewa public, yani wanajamii. Ya, na ndio maana nawakubali sana, ni watu wanasaidia misaada mbalimbali. Ya.
Okay, nimefurahi sana kujua rais wa watoto. Alafu mimi na upande wa pili huko. Bro, hapa kempo kuna trending ambayo imetrend kwamba nyinyi hamnywi pombe bali mnakula. Hivyo msemo inatokana na nini?
Hatunywi, sijakuelewa, hatunywi pombe ama
Hamnywi pombe bali mnakula pombe.
kula pombe? Ya, hiyo swali kwanza, mtu ambaye tunasema ni
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.